Aliyekuwa askari polisi FFU Ramadhan Hassan almaarufu Afande Rama amefikishwa katika mahakama ya mkoa wa Vugu kujibu mashtaka mawili yanayomkabili. Mbele ya hakimu Hamisi Ali Simai, mwendesha mashtaka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar Mohamed Saleh alidai mahakama kuwa mshtakiwa alikabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile na kufanya maudhui makubwa ya kingono. Alidai kuwa mshtakiwa alitenda makosa hayo mapema Machi mwaka huu, kitendo ambacho ni kosa kwa mujibu wa sheria za Zanzibar. Mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza akitokea mahabusu ya polisi bila ya wakili wa kumsimamia. Hapo awali, kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar Hamad Hamisi amesema kuwa jeshi hilo lilimchunguza askari wake ambaye anadaiwa kuonekana kwenye kipande cha video akifanya mapenzi ya jinsia moja. Kamanda Hamadi alisema kuwa endapo watabaini bila shaka kuwa askari huyo anajihusisha na vitendo hivyo, atafukuzwa kazi na kufunguliwa mashtaka kwenye mahakama ya kijeshi. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kadhia hiyo ikiwemo kumfanyia vipimo askari huyo na kujiridhisha kuwa kama anafanya vitendo hivyo. Ingawa tumeona video katika mitandao ya kijamii, hatuwezi kusema moja kwa moja kuwa ni kweli au si kweli. Akizungumza na gazeti la Nipashe lilimkariri kamishna huyo akisema. Aliongeza kuwa kitendo hicho ni kinyume cha sheria, utamaduni na utaratibu wa jeshi la polisi, hivyo hakiwezi kuvumilika. Akizungumzia madhara ya vitendo hivyo kwa askari, Kamishna Hamad alisema kuwa inapunguza heshima kwa jeshi la polisi na kuondoa ukakamavu wa askari. Aidha, alisema jeshi hilo lina mpango wa kufanya operation maalum ya kuwabaini askari wote wenye hulka hiyo ili kuwachukulia hatua stahiki. Aliwataka wananchi kutojihusisha vitendo hivyo na jeshi la polisi kama taasisi. Aliwataka wananchi kutohusisha vitendo hivyo na jeshi la polisi kama taasisi, kwani vinavyofanywa na askari ambao wengine huenda walianza vitendo hivyo wakiwa wadogo na baadaye wakajiunga na jeshi. Hata hizo picha hazionyeshi kuwa amevaa sare za polisi au ametenda kitendo hicho kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo isitafsiriwe kuwa jeshi la polisi ndiyo imefanya. Kamishna Hamad anakaririwa. Kiongozi huyo aliwataka askari wote kuzingatia sheria na kulinda heshima ya jeshi hilo, kwa kuwa atakayebainika kufanya vitendo vyovyote kinyume na maadili na kinyume cha sheria, ikiwemo vitendo vya ushoga, atafikishwa kwenye mahakama za kijeshi. Hii ni Promo News. Karibu sana, mimi naitwa Peter Matias. Endelea kufuatilia kwa kusubscribe, kwa kubonyeza subscribe button, lakini pia alama ya kengele mara moja, na kisha weka maoni yako kwenye video hii. Endelea kufuatilia Promo TV. Asante na karibu.